Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Soko la Sabasaba ni soko maarufu sana jijini Dodoma. Na mnamo mwanzoni mwa mwaka 2023 kituo cha daladala za jijini Dodoma zilizokuwa zikipaki sokoni hapo kiliondolewa na kupelekwa soko jipya la Machinga, huku eneo hilo ambalo lilikuwa ni kituo cha daladala likisalia wazi. Kwa sasa kuondolewa kwa daladala hizo kumekuwa ni kama fursa kwa madereva bajaji ambao kwa sasa wao ndio wamekuwa ni wasafirishaji wakuu kwenye eneo hilo, huku nao wakisalia na mitazamo tofauti. Mmoja ukitaka stendi hiyo ya zamani ya daladala sasa igeuzwe kuwa ni stendi ya bajaji, na wengine wakitaka daladala zirejee, huku kamera ya Mwananchi Digital ikiwamulika. Hebu wasikilize.
Mimi naitwa mwenyekiti, ndio mwenyekiti wa bajaji Ratius Novati.
Mwenyekiti, unaitwa nani majina yako? Ni nani?
Ratius Novati, mwenyekiti wa bajaji wa hapa Sabasaba.
Ongea kwa sauti kidogo nikusikie mwenyekiti. Hebu niambie sasa, daladala kutoka hapa hii imekuwaje fursa kwenu?
Sisi haijawa fursa, tumepoteza abiria wakitoka Chang'ombe wakushushia hapa, tunapata abiria wengine wanaenda Kisasa, wengine wanaenda wapi Daraja Dogo.
Kivipi?
Kwa hiyo sasa hivi sio fursa kwetu.
Kwa saizi mbona naona kama saizi ndio mmefanya kama ndio kijiwe chenu. Yaani hapa hamna daladala saizi nyie ndio kama mmekuwa ndio usafiri unaopatikana hapa.
Huu usafiri wa umma, lakini hamna fursa yoyote hapa. Tunateseka tu, hamna kitu.
Kwa sasa ushauri wako ni nini kwa serikali?
Mimi nashauri daladala zirudi Sabasaba.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi, mkazi wa hapa Dodoma. Nafanya kazi ya na naendesha nani bajaji na mimi dereva. Kwa kuondolewa kwa bajaji kwa daladala hapa kwa kweli imeleta changamoto kwa abiria. Kwa sababu abiria kuna wengine walikuwa wanashukia hapa wanaenda maeneo tofauti tofauti, kwa sababu hapa ni katikati. Sawa. Kwa hiyo wakishashuka katikati wanaenda kwenye maeneo yao ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kule abiria wanakuwa ni mbali. Kwa sasa hivi hapa kuondolewa kwa daladala, bajaji imechukua nafasi kubwa. Kwa sababu daladala zilikuwa zinaleta changamoto hapa, nani barabara inakuwa ni kama ni finyu. Kwa hiyo kwa sasa hivi abiria wana usumbufu sana wa kutembea kwenda kufuata daladala, ambao wanahitaji wa daladala, ambao wanahitaji bajaji ndio hivyo wanapanda.
Ushauri wako sasa ni nini?
Ushauri wangu kwa serikali, ingeteua eneo zuri ambao ni karibu na hapa, iwe katikati, ili daladala zirudishwe ambao karibu na hapa, ambao ni kidogo eneo kubwa kubwa. Ili abiria wetu ambao wanaenda kwenye daladala na kwenye bajaji ili wawe wasiwe wanapata usumbufu mkubwa. Maoni yangu, kwa sababu ili eneo ni dogo, kama inawezekanika wangeweka tu bajaji, lakini bajaji iwe karibu na waweke na nani na daladala kwa pembeni. Kwa karibu, atafuta eneo la karibu. Maoni yangu ndo hayo kwa serikali.
Asante sana.
Mimi naitwa Eric Agustino Wayoga, ni mkazi hapa Dodoma. Sawa. Na nimejiajiri kwenye kazi hii ya bajaji. Kuhusu kuwekwa kwa stendi ya bajaji hapa, nahisi ni jambo jema sana na litatusaidia sisi kwa sababu kama unavyoona sisi tulikuwa hatuna kijiwe maalum na hiki kijiwe bado hakijasajiliwa, lakini kikishasajiliwa itakuwa nzuri kwetu, kwa sababu unaona hii ni ajira ya bajaji. Vijana wengi tumejiajiri kwenye bajaji. Kwa hiyo yani kijiwe kikirasmisha kikaa ni kituo maalum kwa ajili ya bajaji, itakuwa ni swala zuri sana kwetu sisi. Hapana,
Au unachokimaanisha nini?
Mi maoni yangu au ushauri wangu hapa kidogo naona kwa sababu ile eneo ni finyu, kuweka daladala zote isingekuwa, yani inakuwa si rahisi, ile eneo lishakuwa finyu. Mi maoni yangu kwa kwamba bajaji zikae huku nje, alafu kama pale ndani waweke baadhi ya daladala. Kwa mfano kama daladala zinazotoka huko Kisasa, daladala zote zinazoenda nje hii Kisasa, Nzuguni, Nane Nane, Ihumwa, kama ingewezekana ndio zingewekwa hapa. Ya daladala zinazoenda njia hii ya huku kama Nkuhungu, Maili Mbili, kule Mnada Mpya, pamoja na huko wapi Veyula mpaka huko Msalato, ndio zingewekwa stendi ile ile ya kule Machinga Complex. Hiyo kidogo ingesaidia.